Ongeza Simba kwa ushindi ule. Ni makocha wachache unaweza kuona kwamba anafungwa namna hii alafu bado anazungumza vizuri kwa mpinzani wake, anaongelea mpira.
Anaongelea mpira, sio tena marefa
Yeah.
Huyo ni kocha,
tena.
Lakini
sio watu waliozoea mashabiki shabiki hao.
katika uhalisia Nasir Alfan, lakini pia Anwar Binde, tunaona Singida huyu ni mwalimu mpya, amemweka ni mwalimu msaidizi, bado mwalimu mkuu hajapatikana, na akipatikana pengine tutakuja kutaarifiwa hapa. Kuna mabadiliko ambayo umeyaona Nasir anayafanya mwalimu Tabo, pamoja na kwamba yuko very humble, hata ukimsikia ni very humble uwanjani. Sasa tuje katika ndani ya uwanja.
Huyu ni mwalimu ambaye yupo na Singida kwa kipindi fulani hivi nafikiri, sio kwamba amekuja kwenye haya mashindano baada ya kocha wao mkuu kuondoka. Alikuwepo kipindi kirefu hivi kidogo ndani ya Singida, na hivi ndivyo ambavyo huwa anazungumza. Interview zake mara nyingi huwa anazungumza football kweli kweli, sio mtu ambaye atafungwa alafu ataanza yes kuleta visingizio vingi, yes mara
Kishabiki shabiki. Kwamba hawa wana lolote bwana, sio bwana, wana ile goli lenyewe lilikuwa offside, sio vitu gani refa.
sijui refa hivi. Ye huwa anazungumza football na ni coach mzuri ambaye mi naamini hata kama Singida watamwamini na kama watampa kuwa coach mkuu bado anaweza akawaongozea timu yao vizuri. Na hata jana alivyoset timu yake, aliset timu yake vizuri sana. Ni hivyo tu kwamba wachezaji wenyewe wa Singida walishindwa kuwaadhibu pindi ambapo Simba hawakuwa mchezoni vizuri, hususan kwenye dakika 45 za kwanza. Simba walikuwa wanaonekana walikuwa hawapo kabisa mchezoni. Mipira mingi ya Simba ilikuwa inapotea wakifika tu katikati ya uwanja, na kuna muda wachezaji wa Simba walikuwa wakifika katikati ya uwanja walikuwa wanaamua kumpigia mipira mirefu John Bocco, na John Bocco mipira yote alikuwa anaipoteza kwa BMS Karno. Na hata Singida kama walikuwa wanaamua kufanya mashambulizi yao kutengeneza kuanzia nyuma, walikuwa wanapita tu kirahisi, wanafika kabisa kwenye lango la Simba. Mwokozi wa Simba jana alikuwa ni Che Malone pamoja na goalkeeper Ali Salum. Yaani Singida muda wote kama walikuwa wanaamua kutengeneza mashambulizi yao walikuwa wanapita wanapita wanapita, atakayeenda kuzuia ni Che Malone ama Ali Salum. Na Che Malone amekuwa na performance bora sana toka ingie ndani ya Simba. Anafanya kazi kubwa sana ya kuzuia, lakini hata akiwa na mpira bado ana composure ya kutosha tu ya kupiga pasi vizuri. Kwa hiyo kama Singida kipindi ambapo mechi ilikuwa mkononi mwao, kama wangekuwa wana ufanisi wa kutumia nafasi pindi ambapo walikuwa wanakaribia kwenye lango la Simba, kuna magoli ambayo wangeweza kuyapata. Lakini walichofeli Singida ni kipindi ambacho Simba hawakuwa mchezoni vizuri, hususan dakika 45 za kwanza, wakashindwa kuwa na ufanisi na mamlaka ya kutumia nafasi ambazo walitengeneza. Matokeo yake kipindi cha pili mpira ukabadilika na Simba akaweza kutumia nafasi zake mbili na akapata alama tatu.
Rais wa takwimu, matukio mbalimbali ambayo yalitokea katika mchezo ule, tunaona kuna tukio ambalo lilitokea kutoka kwa Morris Chuku kwenda kwa John Bocco. Pengine tafsiri ya mwamuzi ilikuwa sahihi, mchezo uendelee, hakuna penalty.
Kwa ukiangalia kwa ile movement ni kama shoulder to shoulder kwa jinsi ambavyo ilitokea. Sasa eneo kama lile mastrika wengi wanataka watumie advantage ya kumdanganya refa. Kwa hiyo wakati umepeana shoulder to shoulder, ukijilegeza mwili obvious utaanguka. Na ndio kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo refa ambaye yuko makini anaona kabisa hii hapana, sio penalty, kwa sababu ule mpira haukuwa kwenye umiliki wa Bocco wala kwenye umiliki wa Chuku, ulikuwa ni mpira wa katikati. Kwa hiyo kila mtu anakugombania. Kwa hiyo mmoja ambaye amekaza mwili wake akaweza kuwini mpira akaondoka. Kwa hiyo hata kwangu mimi sidhani kama ilikuwa ni penalty. Mimi mwenyewe nilikuwa pamoja na mwalimu. Na tukio lingine lilikuwa ni battle tu, ukimwangalia kwa Mwenda huku, Mwenda alikaza kweli kweli jana.
Na alikuwa anapokea kibarua kizito kutoka kwa
Sliding, yes, kwa Kyombo, lakini pia Kijiri.
Kiombo.
Wote walikuwa wanaenda upande wake na wote wana kasi ya watu, lakini jinsi ambavyo alikuwa yuko strong kwenda kwenye hizo battle, tackling anafanya vizuri, anachukua mpira, anapiga pasi, anaenda pasi, na pia bado alikuwa anaenda kusaidia kushambulia. Ni kijana ambaye ukimweka kushoto anakupa vizuri ubora, lakini ukimweka kulia pia anakupa ubora mzuri. Kwa hiyo ni kijana ambaye inafika tu muda sasa ataaminika, naamini.
Nani Israel?
Israel Mwenda kuna muda itafika ataaminika na namba yake itakuwa permanent.
Ni basi tu kwa sababu wamekuwa wakiwania namba na Kapombe pale, lakini na Kapombe ile uzoefu wake na nini unambeba.
Yes, kwa sababu hata kuna moments ambazo walikuwa wanakosekana, Kapombe anakosekana na Iza amekava vizuri ile eneo. Tunakumbuka hata msimu uliopita kwenye CAF Champions League mechi na Raja Casablanca alicheza away, alicheza vizuri sana, unaona kabisa wala hakuwa na, si mchezaji ambaye unasema ni kijana tena.
Ndio.
Yaani kwamba ni chipukizi.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye sasa ndio yupo katika piki ambayo anatakiwa sasa majukumu ape na age, mwili, kila kitu vinamruhusu kufanya hichi ambacho anatakiwa kukifanya.
Na ndio anatakiwa acheze sasa.
Kwa hiyo kama replacement ya Kapombe au yes kwa Mwenda, basi anatakiwa aendelee kuvumiliwa, anatakiwa aendelee kuwepo ili kama Kapombe atakuja kuondoka basi unakuwa na mbadala kabisa.
Kweli. Mimi ningekuwa kwa mfano, ningekuwa mwalimu wa Simba. Kuna siku unasema bwana, labda unacheza away hivi na unataka kulinda sana, unawatumbukiza wote Kapombe na Mwenda. Kapombe unaambia wewe sogea mbele kama winga beki, na huyu beki
Kama alivyofanya mechi na Wydad hapa wakati tayari wana uongozi wa goli 2-0.
wakafanyeje? Ali
Mwenda ndani, Duchu ndani, Mohamed Hussein ndani, Israel ndani.
Duchu,
Oh.
Mafullback wanne wote wapo uwanjani.
Bwana Kennedy
Kennedy ndani.
Kennedy ndani, Chela.
wakati wana uongozi tayari
Goli 2, mafullback wanne wapo uwanjani.
Na mabeki wangapi walikuwa ndani?
unaweka ukuta, unautengeneza ukuta
Beki karibia watatu hivi.
Na mabeki watatu.
Ukatengenezwa ukuta wa Berlin pale na Wydad hawakukatiza kabisa.
akatizi mtu hawakukatiza.
Lakini credit sana kwa wachezaji wa Simba jana kwenye second half, kipindi cha pili wamecheza football ya hali ya juu. Walijituma sana, walikuwa na utashi wa mchezo hususan kipindi cha pili. Kuna muda walikuwa wakiamua kwenda mbele, walikuwa wanaenda na idadi ya kutosha wachezaji, walikuwa wanashambulia na idadi kubwa sana ya wachezaji. Passing zao kule mbele zilikuwa ni nzuri sana, mpira ulikuwa haupotei sana kama ilivyokuwa kipindi cha kwanza. Kila jukumu ambalo walilifanya kipindi cha pili walilifanya kwa mtu ambaye ana uwezo wa kutake hizo responsibility, tofauti na first half. First half zilikuwa zinatokea set play zile, ile mipira ya kutengwa kwenye maeneo hatari. Wapo wachezaji wenye uwezo mzuri wa kupiga hiyo mipira, lakini badala yake akawa anaipiga Kanute ambaye sidhani kama ana tekniki nzuri ya kupiga hiyo mipira. Lakini kipindi cha pili Kanute alikuwa uwanjani, nadhani itakuwa aliambiwa kwamba hii mipira wewe huna uwezo wa kuipiga. Mpira wa kwanza umetokea akaupiga Onana likazaa goli. Mpira wa pili umetokea Onana amepiga tena, almanusura litokee goli. Na tena mbali na Onana, hata Israel Mwenda pia anajua vizuri sana kuipiga hii mipira. Ashai kufunga goli la set play kwenye national team yetu dhidi ya Malawi, nakumbuka mechi ya kirafiki, lakini hata akiwa na jezi ya KMC amefunga sana haya magoli. Sasa sijui kwa nini kipindi cha kwanza Kanute alikuwa anachukua hizi set play anazipiga mara kwa mara, licha ya kwenye timu hiyo hiyo kuna wachezaji wawili ambao walikuwa na uwezo wa kuitumia vizuri hii mipira na kuinufaisha Simba. Kwa hiyo kila jukumu lilichukuliwa na mtu ambaye alikuwa anaweza kulifanya, wakawa na utashi na mchezo, wakawa wanashambulia na idadi kubwa sana ya mchezo ya wachezaji, na mpira ukawa haupotei tena kirahisi kule mbele. Tukaanza kuona combination play na hata goli la opening play likatokea, goli zuri sana ambalo amefunga Luis Miquissone. Pasi imetoka kwa Shomari Kapombe, maana yake hata mafullback walikuwa wanaongezeka kwenda kushambulia, na ni goli zuri sana. Technique ya kufunga lile goli ni nzuri, lakini awareness ya Miquissone ilikuwa nzuri sana kwa ajili kwenye maeneo ambayo alikuwepo Kapombe, wachezaji wengi automatically wa Singida wanakuja kukabia huku kwenye sita yao kabisa, wanakuwa wanaamini pasi itapigwa pale. Lakini kama kiungo unaamua kuishi pembezoni ama mbele kidogo ya penalty arc, mipira huwa inakuja pale, na kama una technique nzuri ya kuishi nayo utapata tu magoli, na Miquissone amefanya hivyo jana, amecheza game nzuri sana. Nafikiri kitu ambacho tunamdai kutokea jana kuja siku ambazo zinafuata, angalau waanze kutuonesha hichi ambacho ametuonesha jana kwenye consistency nzuri, kwenye mwendelezo. Kama atafanya hivi mara kwa mara, yani lazima tu atakuwa na msaada mzuri ndani ya Simba. Kwa hiyo kwenye kipindi cha pili wachezaji wa Simba moja kwa moja watakuwa wameiona thamani ya kujituma uwanjani, ya kuwa na utashi na mchezo, na kila inapotokea kitu achukue yule ambaye mwenye uwezo wa kukifanya. Kama watafanya hivyo mara kwa mara, wanaweza wakawa na michezo mizuri ambayo inafuatia kwa mfululizo mzuri. Lakini kama kile kilichotokea jana second half watakiacha pale pale, alafu watakisahau mechi zijayo, watarudi kwenye ule utaratibu ambao walikuwa nao kipindi cha kwanza, automatically watakuwa na struggle mara kwa mara. Kwa hiyo wachezaji wa Simba watambue thamani ya kujituma uwanjani, watambue thamani ya kila jukumu linatakiwa lichukuliwe na mtu mwenye huo uwezo, na wawe na utashi wa mchezo. Wanaweza akawa wana mfululizo wa matokeo mazuri sana. Mimi sina mashaka yoyote na Benchika. Toka ingie ndani ya Simba ameonyesha na uwezo wa kudeal na mchezo kila mchezo kwa matakwa ya huo mchezo ambavyo unataka. Tumeona mechi dhidi ya Wydad kama tulivyozungumza tayari mechi timu ina uongozi wa goli 2, wameingizwa mabeki kwenda kulinda huo ushindi ambao walikuwepo nao. Tumeona jinsi ambavyo walideal na Wydad kule ugenini, ameiset timu fulani ya kiulinzi.
Kwa hiyo wana coach mzuri sana, ni wachezaji wenyewe kuamua kujituma uwanjani. Na jana kipindi cha pili imeonekana thamani ya kujituma uwanjani. Kwa hiyo wazichukue zile dakika 45 za pili dhidi ya Singida, alafu azifanyie kazi mara kwa mara. Kuna matokeo mazuri ambayo anaweza akayapata kwa mfululizo kwa kila alichokifanya kipindi cha pili jana.
Sikia maneno hayo.
Ni kweli. Ni kweli. Na katika tukio lingine Mwanaidi, kabla tujaachana na mchezo, tukio la Rupia, kuna combination play ilifanyika na Kaseke. Aliwekewa through pass moja, alipiga mua mguu wa kushoto, ikala nondo ikagusa chini, mpira kurudi uwanjani. Ukiwa refa mzembe unaweza kaita kati pale.
Ah, bwana wewe.
Kwa sababu imekula nondo hii,
Ukiwa yani hauko makini
ukiwa hauko makini, na pia ukiwa na mahaba yako, unaweza ukaita ndani.
Wewe bwana,
Lakini baada ya marudio ukaonekana ule mpira.
itakuwa ni aibu ambayo baada ya marudio sitakuwa na
Sasa Maulidi, wewe umesahau ile tukio la ilikuwa uwanja wa Taifa, ilikuwa mechi gani ile Yanga sio na nani? Ilipigwa goli kona, yani kipa kaenda kaunasisha mpira kwenye mwamba, si kwa ndani.
Goli kona kwenye mwamba.
Kwa ndani kaunasisha mpira kwenye mwamba, alafu refa kaeka kona. Sasa ndani, yani kama ilikuwa basi ni kwa goli, lakini haikuwa goli, ikawa kona ya nje.
Refa akasema kona.
Sasa maana nakwambia lile tukio kama ni tukio la haraka na ni mpira ulikuwa na kasi, umepigwa, imegusa nondo ya juu, imegunda chini, kama ile ya Ikpeba kipindi kile finali na nani ya Kameruni na Nigeria, kama unakumbuka enzi za zamani ile imetata, alafu mrudi kwa udindani watu wakaokoa.
Pige tata Bwana.
Na ndio maana uliona communication ya mwamuzi wakati Nasir, so najua jina wake Nasir,
Lakini
Wajina.
alikuwa anamwangalia Kibendera
Mwanangu yule
Kibendera
kwanza,
anaangalia line wake.
ya pili, ya tatu, twende.
akamwangalia mara ya pili, ya tatu, akaona basi tuendelee na mchezo.
Kwa hiyo lazima tuwapongeze marefa wa Zanzibar pale, walifanya kitu kizuri, kwa sababu wangeweza kuleta controversy moja ya hatari sana sasa hivi hapa.
Yeah.
Ingekuwa sasa hivi mitandao imechafuka kama ile goli lingeruhusiwa, yani kama ile nafasi ingekuwa goli.
Leo ingekuwa ni story kubwa.
Lakini mtu mwingine Kagoma Yusufu aliwavuruga sana pale katikati wachezaji wa Simba. Tuongee ukweli, ni mtu ambaye ni talented, anaweza kupiga pasi ya mbele au kupiga square pass au kupiga back pass. Lakini tunarudi pale pale, Chuku pamoja na Kagoma alifanya kazi nzuri, lakini mwisho wa siku kama nafasi zako huzitumii zote zinabakia historia na hamna anayekumbuka sasa hivi hapa. Kinachokumbukwa ni goli la Onana, kinachokumbukwa ni goli la Miquissone, kinachokumbukwa ni ubao, goli 2-0, mechi imeisha, inabakia kwenye historia hiyo. Kwa hiyo mchezo wa mpira ni mchezo wa nafasi. Usipotumia nafasi basi ambaye atazipata atatumia, utabakia tu kusema tulicheza vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu, mpira una matokeo matatu. Nyoga interview hizo.
Sawa, na hili linaenda kwa Nasir Khalfan. Will Bad K anasema anatusikiliza vyema na lakini ikitupendeza anaomba uchambuzi kuhusiana na kiwango cha Moses Phiri kwenye mechi ya jana. Nasir Khalfan.
Moses jana muda mwingi alikuwa anatokea pembezoni mwa uwanja. Na kusema ukweli toka apone yale majeraha yake, nakumbuka alipata jeraha baya sana kwenye mechi dhidi ya Kagera Sugar ugenini. Toka alivyorudi Moses bado hajafanikiwa kuwa na kiwango kile ambacho tulimuona mara ya kwanza anakuja kwenye ardhi ya Tanzania.